Kwa muda mrefu Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais Donald Trump walikuwa katika uhusiano, licha ya kwamba walikuwa na uhusiano lakini walikuwa wakikosana mara kadhaa. Lakini unajua historia ya uhusiano wa Trump na Putin? Endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump ni miongoni mwa maswahiba ambao wamekuwa wakipatana na kukasirishana mara kwa mara. Wamekuwa ni maswahiba, wamekuwa wakisikilizana na kuaminiana kwenye baadhi ya mambo. Donald Trump awali aliwahi kusema kwamba wakati wa Joe Biden yupo madarakani kama rais wa Marekani, vita vya Ukraine vingekoma siku moja tu angekuwa mamlakani, akisema kuwa kuashiria namna ya uswahiba wao ungeweza kurahisisha mapatano ya amani. Na Putin aliwahi kusema Trump ana nafasi ya kutafuta suluhu za mzozo wa Ukraine. Wakati wa utawala wa Trump wa awamu ya kwanza na awamu ya pili, toka ashike hatamu ya uongozi, alisita kumlaumu Putin moja kwa moja kuhusu masuala nyeti kama uingiliaji wa Urusi kwenye uchaguzi wa Marekani na mgogoro wa Ukraine, ni kama kuunga mkono baadhi ya sera za Urusi hasa kuhusu vita vya Ukraine. Hata baada ya sasa hali ilianza kuonekana tofauti. Haikutarajiwa Trump anaweza kusimama na kuzungumza kukasirishwa na Putin hadharani, na hatujui Putin anazungumza nini juu ya Trump, lakini Putin hakuwahi kuzungumza jambo baya dhidi ya Trump zaidi ya kuizungumzia Marekani kwa ujumla kwamba ndio iliyosababisha wao kuendelea na mapambano hadi wakati huu. Lakini kwa vyovyote vile uhusiano wao hauwezi kuwa sawa na hauwezi kuwa wa moja kwa moja, na kwa kauli nzito ya Trump kuhusu Putin, na kama Putin angeamua kurejesha majibu ya kuchukiza, huenda uhusiano huu ukawa unadorora zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin, moja kati ya mambo ambayo anazingatia ni kwamba amekuwa mtu mwenye misimamo dhidi ya taifa lake. Ni kiongozi ambaye hataki kuburuzwa, na hata hivyo rais wa Marekani Donald Trump analitambua hilo. Inadaiwa kwamba katika awamu ya kwanza ya uchaguzi ni Putin aliyemsaidia Trump kuingia madarakani, na inadaiwa huenda ndio sababu za marais hawa wawili kuwa na uhusiano fulani. Hata hivyo, viongozi wa Ulaya walikuwa wakichukizwa sana na urafiki uliopo kati ya Putin na Donald Trump, na wamekuwa na wasiwasi kwa Trump alikuwa karibu zaidi na Putin wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano nchini Ukraine ambayo ilikuwa ikiendelea. Wasiwasi huo unadhihirisha tofauti sasa, Trump akianza kwa maneno na kama anavyofahamu kwenye kusimamia maneno yake. Lakini katika siku za hivi karibuni, rais huyo wa Marekani Donald Trump alikuwa akieleza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimvuruga ni namna ambavyo Putin anaagiza majeshi yake kuendeleza mapambano makali zaidi nchini Ukraine. Lakini pia moja kati ya jambo jingine ambalo rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump limekuwa likimchukiza zaidi ni juu ya namna anavyoona rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akisimamia misimamo yake ile ile. Wamekuwa wakizungumza kwa njia ya simu kwa masaa kadhaa, lakini Rais Putin amekuwa mtu mwenye misimamo hayumbi. Donald Trump, rais wa Marekani, mwenyewe anakiri akisema Putin hataki kubadilika, amekuwa na misimamo ile ile na hataki kuonyesha kwamba angeweza kubadilika, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, moja kati ya jambo limemchukiza ni mwendelezo wa vita nchini Ukraine. Licha ya kwamba alikuwa na mpango wa kusitisha mapigano hayo, lakini amekuwa kama vile ameendeleza mapigano hayo baada ya kutamka rasmi siku ya Alhamisi kwamba ataendelea kuipa silaha Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanaona kabisa kwamba hakuna uwezekano wa kusitishwa kwa mapigano. Lakini kwa hali hii dunia itakuwa salama? Mabadiliko haya yanaweza kuwa na athari kubwa kwa usalama wa dunia ikiwa Trump ataendelea kumshutumu Putin, ikiwa Trump pia ataendelea kuipa silaha Ukraine. Urusi inaweza kuchukua hatua mpya za kuimarisha uhusiano wake wa kimataifa na China au Iran, au hali ambayo inaweza kuongeza mivutano ya kimataifa. Aidha, ikiwa mgawanyiko huu ni wa muda tu, inaweza kuashiria mchezo wa kisiasa unaolenga kulinda maslahi fulani ya Trump au Urusi. Bado haijulikani kama kauli za Trump ni ishara ya mabadiliko halisi katika misimamo yake au ni mkakati mwingine wa kisiasa wa Trump. Mazungumzo ya wiki kadhaa zilizopita yametoa picha halisi ya msimamo wa Trump na uhusiano wa viongozi hawa wawili. Pamoja na hatua zozote, hali hii inaonyesha kuwa uhusiano kati ya Marekani na Urusi unaendelea kuwa na sura tofauti tofauti kila kukicha. Mfano mzuri ulitajwa katika vita vya Iran na Israel, wakati Iran ikishambuliwa katika vinu vyake vya nyuklia vya Fordow, Natanz na Isfahan, ambapo Marekani ilitumia makombora ya Bunkbuster Ambapo ndege za kivita za B-2 ziliweza kufanya shambulizi katika vinu hivyo vya nyuklia. Ni waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi aliyekutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, na moja kati ya jambo kubwa linalotajwa ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alionyesha dira kwamba lazima Iran washambulie moja kati ya kambi kuu za kijeshi za Marekani, ambapo kambi ya Al Udeid nchini Qatar ilishambuliwa, na hapo ndipo ambapo rais huyo inadaiwa pia kwamba alimpigia simu rais wa Marekani Donald Trump asithubutu kurejesha kisasi dhidi ya Iran, kwani vita hivi vitakuwa vikubwa zaidi. Na hapo ndipo rais wa Marekani Donald Trump akatangaza kusitishwa kwa mapigano kati ya Iran na Israel, akisema ni Israel ambayo imekubali kuachana na mapigano yake. Lakini pia baadaye ikatangazwa kwamba Iran nayo imekubali juu ya kusitishwa kwa mapigano katika vita hivyo katika Mashariki ya Kati. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.